Wengine ndo kabisa fukuza mtoto kisa kamepata mimba nje. Asema yani umeniaibisha, umepata mimba kabla ya kuolewa, sitaki nikuone. Halafu unasahau na wewe enzi zako ulivyokuwa unashughulikia mabinti za watu. Wakati wa ujana wako ulitulia. Yawezekana wengine uliwapa na mimba ukawakataa. Leo kitoto chako kinapata mimba unataka kuchukua panga na kata kichwa. Mbona wewe waliacha cha kwako? Yaani leo ndio unajifanya mtakatifu asiyekosea. Hivi akili yako huwezi hata kuliwind. Kuliwind kidogo kafika wakati wa ujana ulivyohangaika na tubinti twa watu, ulifikiri wewe wa kwako watakuachia? Apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Ulipanda uharibifu kwa binti za watu, na wewe tutoto twako kama hujatuombea, hujatulea sawa sawa, tutashughulikiwa. Na wengine unafukuza binti yako aliyepata mimba wakati hata mke uliye naye ulitangulia kumpa mimba. Kabla hujamuoa ulimpa mimba kwanza ndo wakakushikizia. Tunatamani kuona familia zikiishi kwa umoja. Amen. Bila kusambaratika. Lakini tunawaambia jambo la sita, ujue kabisa kwamba bila moyo wa msamaha ndani yako huwezi kusurvive. Kwa sababu watu wakukosea ni wengi. Hata leo asubuhi wengine wameshakukosea tayari. Wakati umepanda kwenye gari tayari unakuja, mama amechelewa kuvaa. Umepiga honi, amechelewa kutoka, amekukwaza. Paka saa hizi ndo kamoyo kameanza kuchangamuka baada ya makwazo yale. Umeendesha gari kama unampeleka kituo cha polisi. Walikuwa wamekukwaza kabisa, amechelewa kuvaa na yeye amekwazika mihoni yako ulipokuwa unapiga pe pe nakuja, I'm coming, pe daddy I'm coming, pe. Mwisho akatoka na hasira hasira paka akasahau na kupaka wanja kwenye mdomo, akasahau na kutengeneza nyuzi za nywele, akasahau kuweka wigi lake vizuri, akaja kwa hasira amenuna, twende sasa, twende. Una haraka utafikiri wewe ndio kokonyo unaenda kuongoza ibada. Kwa hiyo kuna watu ambao tayari wamekukwaza. Kwa lazima utembee na moyo wa msamaha. Usipokuwa na moyo wa msamaha, hata leo mchana hautakula chakula. Hata leo usiku hautakula meza ya Bwana. Hata ni kwa sababu tayari una kinyongo. Kwa sababu tu mtu kakupigia mihoni ya asubuhi, sijui mwingi kafanyaje. Utanuna siku nzima, honi bado zinalia kichwani. Futa. Saa nyingine huo unajifanya counseling. Wewe mwenyewe unajicancel. Kwamba lakini alipokuwa napiga alifanya vizuri tu kuniwaisha, hakukuwa mbaya. Hata hivi kwenye gari wameweka honi kutukumbusha. Kwa hiyo ametumia vizuri nafasi yake. Unajifariji, mnaendelea. Na wewe baba unajifariji, unasema wanaume na wanawake tuko tofauti. Sisi ukivaa trouser na koti na nini, saa nyingine hata nywele huna kipara kama cha rafiki yangu pale, huna pa kuchana nywele, atachelewa kwa kitu gani? Yeye akifanya hivi tu yuko tayari. Akiweka tai namna hii tayari. Lakini wenzetu wana vikorokoro vingi, utafikiri waganga wa kienyeji. Yaani vikorokoro vingi, ukienda kwenye dressing table utafikiri anafanya utafiti wa kugundua ule ugonjwa wa China ulianzaje na uliishaje na matibabu yake yakoje. Hapa pana kakopo ka blue, hapa pana kakopo ka yellow, hapa pana ka perfume kaina gani, hapa kana, yaani tukorokoro twingi paka katoka ndani. Ndio maana moja ya vitu ambavyo wanawake wanapenda kutoka kwa mume wake ni kumwandalia dressing table ya kueleweka, ni kumwekea vikorokoro vingi pale. Yani utasikia yani. Wewe mwangalie huyo binti uliyekaa naye karibu, huyo mama uliyekaa naye karibu. So, unafikiri ametumia muda gani mpaka kutoka na sura hiyo? Kwa sababu wengi sura unazoziona sio za kwao. Yaani hizo sura sio zenyewe. Yaani sio huyo. Yaani yeye ana sura yake. Ukitaka kuipata kamkurupushe akitoka usingizini au akitoka kwa bafu, ndio utamfahamu kwamba kumbe huyu sura yake ni black girl. Kumbe huyu ni nani? Ndio unaiona kabisa sura yake.
Hizi sura za wanawake mnazoziona hapa sio zenyewe. Sio zenyewe kabisa. Jamaa mmoja alichukuaga hao wanawake wa barabarani huko, kaondoka naye, kaenda kulala. Asubuhi walipoamka akasema, wewe ndio umekuja saa ngapi hapa? Akasema, mbona tulikuwa wote? Akasema, yule niliyelala naye ameenda. Wewe, maana wigi limetoka, sasa kichwa chake ndio kimeonekana. Ndio kimeonekana kichwa kama papai. Ndio akanajiuliza, ha? Yaani kule ulionekana kumbe. Kwa hiyo baba, jifariji kwamba wenzetu wana vikorokoro vingi. Kwa hiyo nilikuwa namkumbusha tu, kwa hiyo amechelewa kwa sababu ya kujiweka sawa, akatokee vizuri kwa wenzake. Amen. Nilipenda mafundisho ya mchungaji mmoja, anasema wanawake hawajipambi kwa ajili yetu sisi, wala wanajipamba kuwakomesha wenzao, sio kwa ajili yetu. Anawakomesha wanawake wenzake kwa akivaa na nini, kwa wanawake wenzake ndio wanamwangalia. Ndio wanamuuliza, hivi viatu ulinunua shilingi ngapi? Uliwahi kusikia mwanaume anauliza hivi viatu shilingi ngapi? Sijui hiyo nani shilingi ngapi? Wanaoteseka ni wanawake wenzake. Ndio watakuwa wanamsema, analinga na viatu vyake, hata kutembelea hajui, analinga na gauni lake, lakini umbo halifanani. Yaani wanaoteseka ni wenzake. Kwa hiyo saa nyingine jifariji. Amen. Jifariji kwamba ninaamini kabisa mwenzangu alichelewa kwa sababu ya hiyo. Usiondoke na kinyongo, uwe na moyo wa msamaha. Lakini mwisho tunasema hofu ya Mungu itawale ndani yako mwanafamilia. Hiyo itakufanya usimsaliti mwenzako, usifanye vitu vingine vya ajabu. Yaani uwe mwaminifu, usiwe na manani, kwa sababu hofu ya Mungu iko ndani. Amen. Kwa ndio maana tulizungumza kiburi na mengine ambayo sijafafanua, muda wetu umeshaisha. Jambo la pili tulisema, yani usiwe na madharau. Tuliongea hapa na wanandoa hapa jana. Madharau ni mabaya kwenye familia. Kumdharau mwenzako, yani kuona kama sio type yako, kuona kama sio hafai, sio kama. Madharau ni mabaya, yanaondoa umoja ndani ya familia. Na ukiwa na madharau yatakufanya, tulisema jana na wanandoa hapa, yatakufanya kuna vitu utavifanya bila kumshirikisha mwenzako. Mwenzako anashangaa tu TV inaingia. Ya nani? Ya kwetu. Mbona hatukujadili? Anashangaa tu ng'ombe nje hayupo. Yule ng'ombe ameenda wapi? Nimeuza. Umeuzaje hatujajadili? Anashangaa tu ugali hamna. We, namna gani? Nilipata mteja. Hukuniambia kwamba unauza? Hai, hayakuhusu. Anashangaa tu leo. Yaani madharau ni mabaya. Amen. Na jambo lingine la tatu ambacho uomba Mungu sana, Mungu awasaidie, moyo wa uaminifu uwepo kwenye familia. Ukikosa uaminifu, umoja huwezi kuwepo. Tukasema ndio maana watu wanasalitiana. Huyu unashangaa ana mke lakini ana wanawake wengine pembeni, ana mume ana wanawake wengine pembeni, mpaka vitoto vinazaliwa hapo ndani, hakijulikani cha baba ni kipi, cha wengine ni kipi. Umewahi kuziona familia zina sample mbalimbali? Yaani vitoto hiki kingine kina matege, kingine hiki kichwa papai, kingine kichwa tikiti, kingine kichwa avocado, sijui kingine. Yaani vitoto vijulikani julikani, uumbaji wa Mungu unaendelea. Kumbe mama anachanganya material. Sio mwaminifu. Na anakuwa yani anamtia moyo mume wake. Umemrandisha. Babu, naangalia mahali uliporandisha, ulipofananisha. Sasa mbona kama simuone sasa? Angalia kisigino, kisigino. Unajiuliza sasa mimi nikishindwa kurandisha sura nzima mwili, nikarandisha kisigino, we mama sema material hayo ulitoa wapi? Uaminifu. Ndio hiyo tuliyosema juzi kwamba kuna baba unafikiri, unasema mimi na mume wangu tuna watoto hawa. Mume wako moyoni anasema bahati nzuri wajui wengine. Ninao wengine, nikileta hapa tutafungua nursery, tutafungua primary school. Yaani na vitoto vingi huko. Sio mwaminifu. Hasa hayo mapato yatafanyaje kazi ya familia? Ukipata kama mshahara unakagawagawa. Kuna vitoto vitatu Kisumu, kuna vingine Mombasa, kuna vingine viko wapi? Hivi vinadai fees, hivi vinadai nguo, hivi vinadai vitu gani?
Unajiuliza, mume wangu, mshahara wote unaopata unaweka wapi? Matumizi ni mengi. Matumizi ni mengi. Kumbe sio mwaminifu. Omba Mungu awape uaminifu kwenye familia yenu. Amen. Lakini la mwisho, uwazi na ukweli. Mungu awasaidie kuwa wawazi. Kuna watu sio wawazi. Yaani wanaficha ficha vitu utafikiri mchawi. Hivi unajua kuna watu wamewekeza, wana uwekezaji Nairobi, mke wake hajui. Amefungua duka mahali, mke wake hajui. Amefungua mahali, mume wake hajui. Yaani amefanya vitu kisiri siri. Wengine ndio wale tuliozungumza, amejenga na nyumba kwao, mume wake hana habari. Anaiba hela hapo nyumbani, zinajenga kwao. Baba hujui. Anasema tunaenda, mama naumwa nyumbani, kumbe anaenda kusimamia jengo. Zikiisha anarudi tena mjini. Anakomba komba vihela kwako, ukiweka hela kwenye trouser, ukienda kuoga amechukua kidogo ameweka, ukimwachia pesa za matumizi ananunua vitu ambavyo hata havifanani na matumizi. Anabana bana, kumbe anajenga nyumbani kisiri. Alafu yumo kanisani. Na yeye anaimba pambio, chunguza unichunguze. Kwa hiyo akuchunguze mpaka ile nyumba unajenga kule, mume wako hajui, imekuwa siri yako. Ndio maana baba anaanza kujiuliza, niliacha pesa za nyama ya kuku na wali na vitu gani? Anakutana na ugali na dagaa. Mwisho baba anajiuliza, hivi siku hizi bei vitu vimepanda bei, ugali na dagaa 1000. Hey. Baba anaongea maneno ya chini sasa, hey, huu mji sasa tutahama. Kwa nini? Maisha magumu kwa kweli. Yaani 1000 dagaa na hey, yani tunakokwenda maisha magumu. Mama anasema maisha yani tupambane nayo. Kumbe kachakachua. Uwazi na ukweli. Hivi unajua kuna watu hata mke wake hajui mshahara wake. Salari ya mume haifahamu. Mama akiuliza unalipwa ngapi? Hela kidogo tu, hela kidogo tu. Swali halisemi kingi kichache, kinasema ngapi? Yani nchi hii tunafanyia watu tu. Nchi hii mishahara haitoshi kabisa. Hajauliza kama unatosha au hutoshi, ngapi? Hata yani ni siri. Sio muwazi. Mama anafanya biashara huko na yeye ni msiri. Hakuambii kama amepata faida au hasara, kimya. Ndio maana jana tukasema kuna wamama fedha zao hazifanyi kazi pale nyumbani, ni za kwao tu. Anafanya biashara kubwa, ana hela, ana mshahara, lakini mshahara wake ni nywele, viatu, sendo. Baba kiuliza, sasa tuna nani vipi huko sasa? Mimi nitoe wapi hela? Nitoe wapi hela? Unajua wewe hulipwi, upewi mshahara. Sasa hela za mwanamke hazihusiki, hazihusiki. Sasa Mungu alisema nitakupa mume mke wa kufanana naye. Alafu kazi yake atakuwa msaidizi. Hakusema atakuwa msaidizi wa kula. Ni msaidizi na wa kuzalisha pia, wa kuongeza kipato. Naponunua shamba mimi nikitoa 20 na wewe utoe angalau 10 hata 5, uwe mchango nayo. Kuna wamama hela zao zimebanwa kwenye pochi. Akinunulia hela zake, wimbo huo utaimbwa mpaka kesho asubuhi. Yaani wanaume wengine, hela zangu ndo ninunue mboga, hela zangu ndo nina nini, hela zangu. Sasa hela zako umetumia wapi? Si ni hapa?